Iliitwa Nyangili, na nilikaa na wazazi wangu takribani miaka 15. Mwaka wa 16 ilibidi niondoke nyumbani, hata sikumaliza shule, komea darasa la 6. Nini kilinitoa nyumbani?
Hii Nyangili inapatikana wapi?
Iko wilaya ya Busega kwa sasa, mkoa wa Simiyu, lakini zamani ilijulikana ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu.
Sawa sawa, tuendelee.
Okay, na wacha niendelee sasa. Baba yangu mzazi alikuwa ni mwanajeshi, lakini kosa lilolifanya ni kuchukua maisha ya jeshini kuyaleta nyumbani, kwani nyumba aliyokuwa amejenga alikuwa amejengea na seli, niseme kwa lugha nyepesi unajua kama loka. Kwa tulipokuwa tukifanya kosa, anamwaga maji mle kwenye sel, alafu kitu kama ndoo moja hivi anakuvua nguo na anahakikisha pako vizuri, amesealed vizuri na simenti haiwezi kupungua maji. Na kama vile jeshini ama jela ilivyo, unapewa mulo nusu. Sasa hali hiyo tulienda nayo tukiwa na umri, mfano mimi nimeanza kuipata shida hiyo nikiwa na umri wa miaka 11. Kifanya kosa, anakusanya makosa, siku ya kukuadhibu kijiji chote kitajua. Na sasa ile hali ikanipelekea kuona hapana. Mama yangu mzazi, tukio lilitokea siku moja, akaniambia mwanangu utakufa. Laiti kama ningevua shati hapa, ninayo makovu ya kutosha kwa ajili ya kipigo, lakini hatutaki twende huko kwa sababu issue nzima ni kuelimisha jamii. Sasa niliondoka kwa miguu toka Magu kwa siku mbili nikafika Mwanza. Toka pale kijijini mpaka Mwanza siku mbili nilitumia. Nikaenda kwa sababu nilikuwa sina wenyeji wote. Ilitokea siku moja baba nikampeleka hospitali nikiwa kama mwangalizi. Alikuwa anaugua macho. Tukaenda Bugando, hapo sijatoroka bado. Na nilipokuwa nimeenda kule Bugando, kwa hiyo nilijenga wenyeji, maana tulilazwa
Kabla hujaendelea kutuambia mzee au baba yetu kwamba alipelekwa katika hospitali ya macho, ili kuchukua muda gani wewe wakati unatoka nyumbani sasa kusema kwamba nimeamua sasa kwamba kwa sababu mama amesema baba ataniua au hizi hekaheka za mzee hapa nyumbani?
kabisa. Maisha yangu ndo nayoelezea. Kwa miaka 7 nimekuwa chokola, nakula jalalani, nalala kwenye mitaro, nalala makaburini. Kwa sikurudi kabisa mpaka baba anafariki. Siku anafariki, sijui mipango ya Mungu, ndio nilikuwa nimerudi kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa. Umezungumzia nchi jirani ya Kenya, ilikuwaje ukafika huko?
Ni katika mfumo wa kutokea pale hospitali ya Bugando. Manake nikizungumza sasa nchini Kenya manake naenda kuishirizia mwisho wa ushuhuda huu. Kwa lugha nyepesi, ni miaka 7 kuisimulia, na kuanzia hapo mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 7. Sasa sidhani kama itawezekana kutokea mwisho. Natamani nataka kujua zaidi.
Sawa.
Lakini wacha niendelee. Hali hii ilinifanya kujua wenyeji wa hospitali ya Bugando, lakini si kujua wenyeji wa Mwanza. Hata baada ya baba kuagwa akiwa na shida ya macho, tulirudi nyumbani kule Nyangili, na tuliporudi ilinichukua wiki 3 tu mimi kutoroka pale nyumbani. Sasa ndio nikatembea kwa miguu mpaka Mwanza. Kumbuka eneo moja tu ambalo nalijua ni Bugando. Kwa nilikaa Bugando takriban miezi 3. Nalala kwenye manguo, chumba cha nguo chafu. Kipindi hicho, acha sasa nazungumza mwaka 95, kipindi hicho chakula Ile hospitali mnalishwa, kwa hiyo nilikuwa nakula na nilikuwa nimeshakuwa mzoefu. Baadaye viongozi maaskari wakawa wamenigundua, nikarudi mitaani. Sasa kumbuka, sikuwa na pa kwenda, ilibidi tu nikae mitaani. Kipindi hicho bado stendi ya Tanganyika Bus Service iko pale. Kwa niliendelea kuwepo hapo kwa muda wa mwaka mzima. Na mwaka huo nilikuwa nafanya nini? Nalala kwenye madaraja, daraja la Mtakuja, lakini naenda Kapiri Point Mlimani, lakini pia makutano ya Pamba Road pamoja na Nyerere Road. Kwa hiyo ilinichukua hiyo hali, kuna makaburi fulani pale kwa wenyeji watakuwa wanajua.